Mama. Mama, situongee kidogo mama jamani. Mama.
Sasa hizi kaka.
Wewe sema shida yako. Sasa hizi kaka yangu, mimi nikusaidie nini? Zungumza shida yako ile kuleta hapa. Mnanipotezea muda.
Kaka, nimekuja nilikuwa nimekuja kuomba msamaha. Kama vile nilivyokuomba msamaha juzi tulipokutana. Kwa naomba msamaha kaka. Samehe yule mtoto hana ajua. Samehe mwanetu. Hajakusudia kwa hicho kufanya. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha kakaangu. Twende na kuomba. Samehe yule mtoto tu, hana chochote anachokijua alichokifanya.
Wewe Hanifa umemtoa wapi huyu? Si naongea na wewe, umemtoa wapi huyu?
He, kakaangu.
Vipi? Mbona shangaa? Kinachokushangaisha nini?
Unatoka wapi na mbio hizo?
Kwani unaiko na mtu kakataza ukitembea au kukimbia? Wewe vipi?
Ushatoka kukopoa vitu vya watu unarudi tena mbio mbio. Unawahi nyumbani. Kakaangu, jiangalie. Wizi sio mzuri. Unaiba iba tu, watakuchoma moto. Hapa kijijini wezi wanachoma moto. Na wewe unavyoendelea na tabia hizo, watakuchoma moto ule ufe. Utahatarisha maisha yako.
Wa sister, jana kuheshimu sawa. Au hizo pigo unazoniletea mimi sizimaindi. Mbona nani nimemwibia katika kijiji hichi?
Umeiba juzi kati nyumba hii hapa hii. Na wenyewe wamesema. Na wanakutafuta.
Kwa hiyo ndio umetumwa kuja kufikisha mimi habari, si ndio?
Lazima nikwambie, wewe si ndugu yangu, inaniuma mimi. Unavyofanya kwanza unanitia aibu hapa kijijini. Nikipita kakake mwizi mwizi. Tabia gani ya kujiendekeza hiyo?
Mjomba, nimekutana naye hapo, ameniambia kwa nije kumwombea msamaha. Mjomba, hata mimi naomba msamehe.
Unasemaje? Yaani ndio ushanitibua kabisa. Familia ya nani wewe usielewa? Sasa nasemaje? Hapa hakuna cha msamaha, hakuna cha tena nitatibuka hapa sasa. Muondoke. Nimesema muondoke hapa. Hapa muondoke. Hapo ya Hanifa, muondoke hapa. Nasema na ukirudi tena wewe utaona nitachokufanya wewe. Eti naomba msamehe, msamehe, msamehe chokifanya kijana wako unaona kizuri. Na kama bado.
Unataka uchomwe moto, alafu nipate aibu mimi. Tumezaliwa wawili tu. Kwa nini una tabia kama hiyo?
Sio mimi ndugu yako, sikiliza sister. Hizo habari unazoniletea mimi sizipendi, sawa? Alafu isitoshe mwenyewe na mambo yako kibao tu. Sikujawahi kuambia hata siku moja. Kwa hiyo achana na mimi. Alafu isitoshe sio hao tu, hata wewe. Ukiingia kwenye 18 zangu mimi nakusambaratisha kiuni yani. Wewe vipi wewe? Wewe achana na mimi, sogea hapo.
Unajua bwana mjomba, wewe mimi umeniuzi sana. Na kipindi kile ninamuomba msamaha bwana mjomba, nilikuwa na jaziba sana na wewe.
Ndio.
Lakini na kitu kimoja ambacho nataka nikwambie bwana mjomba.
Kitu gani hicho mjomba?
Ili niweze kukusamehe yale makosa yako. Unajua lazi ya mjomba ni mbaya sana bwana mjomba.
Nafahamu mjomba.
Niweze nikakuvulia nguo hapa sasa hivi mjomba wangu nikakukosa. Kwa hiyo unapaswa unisikilize mimi mjomba wako. Sawa. Si unaelewa? Sasa tuende kwenye pointi ya msingi. Bwana mjomba bwana, mimi nimeona wewe unanifaa nikushirikishe kwenye chama changu.
Chama chako ni chama gani?
Oh. Jambo zuri. Ukisikia chama bwana mjomba, sio ukazungumzia CCM wala kafu. Hapana. Alafu usichokijua sasa, mimi ndio mkubwa wa kile chama. Yaani mjomba wangu ukishaingia hutopata shida yoyote. Kwanza utakuwa mfalme wa hichi kijiji.
Mjomba, Mbona mjomba unanizungusha zungusha? Yaani mjomba unanizungusha zungusha nashindwa kukuelewa mjomba, nifungukie ili mradi nitambue iko chama.
Sawa. Iko ni chama cha uchawi bwana mjomba.
Tumekuja kwako mganga. Naomba unisaidie babangu.
Saidie nini hela?
Maana mwanangu anaumwa kama unavyomuona hali yake.
Hali yake mama naiona, hali yake mbaya, sio mzuri. Hali mbaya sana. Mimi mama nitakusaidia. Japokuwa kazi ya mwanao ni ngumu. Yaani kazi yake hata mimi itanikosti kiukweli. Lakini kwa kuwa kazi yangu mama ni kutibia watu wenye matatizo, binadamu wenzangu. Nimepewa hii kazi kutibia binadamu wenzangu wenye matatizo. Mimi nitamtibia mama. Na saizi mama sina cha kumgea zaidi ya kumpiga poza kwanza, ili mradi apate vinguvu, alafu usiku tutaanza shughuli yetu, sawa? Maana huyu kaliingia tego ambalo la njia panda kuzurura kwake. Mwanao anazurura kama ibilisi. Pande kuu zote za dunia ipo yeye. Kuzurura zurura kwake kaliingia tego la watu. Njia panda. Kwa hiyo natakiwa tukamfungue pia njia panda. Kwa hiyo saizi nitamchezesha na poza, saa 8 usiku tutajua tunafanya sawa. Naomba kidogo umve shikaniki. Shikaniki mfano yake mtoe hiyo mama. Nakuja.
Alafu usichokijua kama ninavyokuambia mimi ndio mkubwa. Yaani kijiji kizima mimi hapo wakiniona wananitetemeka, wananiogopa mimi. Mimi ndio mkubwa wa wachawi kijiji hichi. Kwa bwana mjomba nikaona kwa nini hili jambo nisishie na mjomba wangu tukapata raha sisi. Kwa bwana mjomba nimeona bora nikushirikishe wewe mjomba wangu, tuwe kwenye chama kimoja tufanye kazi. Au unaonaje bwana mjomba?
Mjomba, ni masikio yangu au mjomba umenitamkia kweli iko kitu?
Hili ni jambo ambalo nalizungumza lipo serious.
Mjomba, nakuheshimu. Wewe umezaliwa tumbo moja na mama yangu mzazi. Lakini kwa swala hili mjomba utanisamehe. Sitoweza kukubali kuingia katika chama cha uchawi. Tambua mjomba, fika kwenye maisha yangu sijawahi kukaa kufikiria kwamba nitakuwa na imani za kishirikina kama hizi. Mjomba, mimi siwezi kuwa mchawi. Nimekimbia hapa kijijini, nimeenda mjini kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu yalikuwa yanatokea hapa kijijini. Mjomba, mimi haiwezekani kuwa mchawi. Mjomba, mimi sio mchawi. Tena mjomba, na kuheshimu kabisa. Haiwezekani kuwa mchawi. Mimi mjomba siwezi kuwa mchawi. Haiwezekani mjomba. Tambua siwezi kuwa mchawi mjomba. Naona sasa unataka kuniletea upele. Haiwezekani, siwezi.
Familia ya nani wewe? Nimesemaje? Hapa unahama. Unahama hapa. Nakwambia hivi, hapa unahama nakwambia. Familia ya nani wewe? Kwanza niko na kujaribu tu. Wewe uchawi unaweza wewe? Sasa nakwambiaje? Na nakupa radhi. Hapo unahama. Vijana wa sasa hivi bwana wagumu kuelewa kweli kweli. Nataka nikupe cheo, unaanza ngenge. Sasa unahama. Nishasema hivyo.
Imetushukia laana, laana, laana imetushukia laana, laana, laana imetushukia. Nafsi yenye ubaya, nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama imeangamia. Endelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia. Tumeziendekeza starehe za dunia, tumeziendekeza starehe.
Tulishaambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, ilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. Tulishaambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, Kijiji. We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi, nguvu ya radi, nguvu ya radi, nguvu ya radi. Bora urumwe na nyoka kuliko kunyakwa na kibuyu, utapata tabu sana kisa huyo. Nahisi kama maumivu naopitia sababu ni yeye, na njia zote zimefukiwa.